Asifiwe.
So overcome the pain.
Kwa ya shinda maumivu, ishinde hali,
Overcome situation. Praise God. Overcome it through being open.
ishinde kupitia kwa muwazi.
Nothing in the great deliverance more than being open before God.
Hakuna kikubwa zaidi ya kufunguliwa, zaidi ya kuwa mwazi mbele za Mungu.
Be open before your heavenly Father in order your heart to be pure.
Uwe mwazi mbele ya babako mbinguni, ili kwamba moyo wako uwe safi.
No matter what is tough, be open.
Haijalishi ngumu kiasi gani, uwe mwazi, usiogope, usiogope, uwe mwazi, haijalishi hali ngumu.
Don't be afraid. Don't be afraid. Be open. No matter tough situation. Remember, God is your Father, is the one who can carry the real you.
Kumbuka Mungu ni babako, ndiye anaweza kukubeba wewe halisi.
It's only God Almighty.
Ni Mungu peke yake mwenye uwezo,
And this is the truth.
na hii ndio kweli.
If you start living that life,
Kama utaanza kuyaishi hayo maisha,
no matter you are in that situation still,
haijalishi kama bado uko ndani ya hiyo hali, lakini ile furaha itakuendesha,
but the joy will drive you. And through that joy, you will see yourself in a miraculous way.
na kupitia hiyo furaha utajiona mwenye kwa njia ya ajabu, kwa njia ya ajabu
In a miraculous way. You are no longer there.
hauko tena kwenye hiyo hali,
You're no longer there. You're no longer in that situation anymore.
hauko kwenye hiyo hali tena, hauko.
You're no longer there. What makes you to be out of that situation again?
Nini kimekufanya utoke kwenye hiyo hali?
You to be open before your heavenly Father.
Ni wewe kuwa mwazi mbele ya babako wa mbinguni.
Remember, the one who is confessing,
Kumbuka, mtu anayekiri
this one in this book of Psalms,
kwenye kitabu cha Zaburi
is not a man who is poor.
sio mtu ambaye ni maskini,
He's a king.
ni mfalme,
He's a king.
ni mfalme.
See how he was naked before God.
Ona jinsi alivyokuwa mtupu mbele za Mungu,
But I am a king. This is my nakedness.
kwamba mimi ni mfalme na huu ndio utupu wangu.
So most of us, we make ourselves like we know better, we are great, because
Kwa tulio wengi tunajifanya wenyewe kama tunajua vizuri zaidi ni wakuu.
we are born again, but we are busy with your handbag like nothing is going through.
Tumezaliwa pili, tuko busy na mikoba yetu.
A new clothes cannot help you to come from the situation.
Nguo mpya haiwezi kukusaidia kutoka kwenye hali kamwe.
Never. Unaweza kavaa vizuri, kuweka nywele vizuri, vile vile hivi. Situation is a situation.
Hali ni hali tu.
Na pochi yako. Mambo poa, poa. You living a fake life.
Unaishi maisha yasiyo halisi.
Na pochi yako mpya, laba mpya, nini, nguo, gauni mpya. Lakini if you are in cage, you are in cage.
Lakini kama uko kwenye kifungo, uko kwenye kifungo.
Hata huoni test ya hizo nguo ulizovaa. Huoni. Zimekaa lakini unaangalia kama utasema, amependeza, lakini unaona kama umevaa. Yaani unaangalia mara kumi kumi. Una change nguo hii, nguo hii haikai, nguo hii, nguo hii haikai. Why?
Kwa nini?
Something is inside of you.
Kuna kitu kiko ndani yako kinakufanya usiwe na furaha.
Make you to be unhappy. Unapakaa poda, unapakaa nini lakini haikai. Kila ukipaka unakoleza unakuta iko vile vile. Ukipaka sijui ni makeup unakuta unapaka mpaka bado kwa ni unga umezidi. Mtu afika. Mbona kama vile ni kukuambia mbona kama unga umezidi wa makeup? Eti mbona kawaida, ambia hamna, mzidisha jamani. Yani too much. Huwezi kuona sababu haikai. Haikai. Unapaka lipstick, utafikiri umeweka udongo umeweka hapa. Utafikiri zile za kuchonga fake umeweka hapa another lips. Situation.
Hali.
Praise God, hallelujah. Hapo ndio nashangaa inapasuka pasuka hapa kama unga.
Mungu asifiwe.
Mtu anasema vipi tena? Kuna shida gani? You are holding, you don't vomit it.
Unashikilia bado hujaweka wazi mbele.
Vomit and enjoy your life.
Weka wazi na ufurahie maisha.
Vomit and enjoy your life.
Weka wazi na ufurahie maisha yako.
Vomit and enjoy your life.
Weka wazi na ufurahie maisha yako.
And be out from that situation.
Na utoke kwenye hali.
As long you vomit,
Kwa kuwa umeweka wazi, unajua Mungu wangu anaendelea kufanya kazi na furaha inakuendesha.
you know my God is working. And the joy is driving you. But if you hold it, you hold it.
Lakini kama umeishikilia,
Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anaona. You will die with the voice Mungu anaona.
utakufa na sauti inasema Mungu anaona.
But those who live a joyful life,
Lakini watu wanaoishi na maisha ya furaha ni wawazi mbele za Mungu.
they are open before God. Every day they smile.
Kila wakati wanatabasamu.
Wanatabasamu kila wakati. Hata wakivaa mabuga wanaonekana yuko smart. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Hata akivaa buga wanaonekana yuko nini? Yuko smart. Why?
Kwa nini?
Hana grudges inside. Hana hicho kitu ndani. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Lakini watu wanakaa wanasifu hapa, wewe uko wanasema amen, Bwana Yesu asifiwe. Hata kusema amen huwezi.
Watu wanafikiri huyu mama ni wa kiroho, kumbe matatizo. Bwana Yesu asifiwe, natakiwa useme amen. Wasema unajua that woman there is serious. Is one.
Huyo mwanamke amemaanisha.
Lakini wanaoelewa wanasema huyu mtu yuko kwenye deep situation. Kwa sababu tunasema Bwana Yesu asifiwe, asemi amen. Kama tumsifu Kristo usemi amen, kama na iwe hivyo. Maana amen na iwe hivyo. We praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Something is blocking you.
Kuna kitu kinakuzuia.
But see a king.
Lakini muone mfalme.
See a king.
Muone mfalme.
King David.
Mfalme Daudi.
See what he's saying.
Ona alichosema.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Sio nimefanya ovu na kufanya maovu mbele ya macho yako. King vomiting what is going through.
Mfalme anaweka wazi anachopitia.
Is vomiting what is inside.
Anaweka wazi kile kilichoko ndani yake.
Is the only way as a king.
Hiyo ndio njia pekee kama mfalme.
I am a king, but there's another king.
Mimi ni mfalme, lakini kuna mfalme mwingine ambaye yuko juu ya falme wote,
Above all king. The help of the all king. The ruler of the only king.
ambaye ni msaada kwa wafalme wote, mtawala wa wafalme wote,
Yeah, the King of kings.
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
The Lord of lords. In him we live, move, and have our own being.
Ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu.
And I will vomit what I'm going through.
Na nitatapika kile ninachopitia.
I will tell my king. Even if people they see me, I'm a king.
Nitamwambia mfalme wangu, hata kama watu wananiona mimi mfalme, lakini kuna mfalme mwingine.
But I have my king. Even if people they see me, I'm a leader.
Hata kama wananiona kiongozi, na kiongozi mkuu, hata kama watu wananiona mimi nabii, lakini nabii aliye wa kweli, lazima nitapike mbele zake ili mimi niwe huru.
I have a great leader. Even if people they see me as a prophet, but I have a true prophet. I must vomit before him in order me to be free, because I'm a human being living in flesh.
Kwa sababu mimi ni mwanadamu naishi katika mwili.
The only way to be free is to tell my prophet, is tell my king, to tell the Lord of Lords that I am a sinner.
Njia pekee kwa moyo ni kumwambia nabii wangu, ni kumwambia mfalme wangu, kumwambia Bwana wa mabwana kwamba mimi ni mwenye dhambi, niko kwenye hali hii.
I'm in this situation. Just to vomit, you find yourself you are free.
Kule kutapika tu unajikuta mwenyewe uko huru.
That is great.
Hiyo ndio kubwa.
But we are looking people around us.
Lakini tunaangalia watu wanaotuzunguka,
We are holding the pain.
tunashikilia maumivu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, very important.
Muhimu sana.
If our biological father, biological parents,
Kama baba zetu wa mwili, wazazi wetu wa mwili
they can keep
wanaweza kutunza
our secret, how about God?
siri zetu, inakuwaje kwa habari ya Mungu?
They can help when we are going in some situation.
Wanaweza kutusaidia pale tunapopitia baadhi ya hali.
How about God?
Inakuwaje kwa habari ya Mungu?
Unaweza kumpeleka shule hii na mzazi, baadaye ukasoma, baadaye ukasikia ndani huna amani, hujisikii vizuri, na kumwambia baba, mimi I need to leave this school. Kwa nini? Baba, nataka tu nihame, niende shule nyingine, nitafute shule nyingine. I think I'll be okay.
Nafikiri nitakuwa sawa.
Anasema si nini? Wewe unataka kusoma? Lakini mwisho wa siku atafikiria anayesoma sio mimi ila ni mwanangu. Are we together? Hebu kwa sababu mimi kazi yangu ni kumsaidia future yake, si ndivyo? Hebu ngoja nimpeleke kwenye shule nini nyingine tuone, sababu dhamira, hitaji la mzazi ni kwa mtoto anafanya nini? Afanya vizuri, si ndivyo? Utafanya vizuri, ndio. Utatulia, ndio. Unampeleka. Sio nakwambia unasoma hapo hapo, atafeli. Utakuwa hujafanikiwa kuandaa future ya mtoto. We mvivu, we mvivu, we shule wafanya vizuri, mbona wenzio wanasoma pale? No, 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 no. Wenzangu nasoma sawa, ila mimi naona kabisa kwamba ile timu ambayo iko pale, to me, Help me. A good father anaweza akapiga kelele, praise God, hallelujah, lakini mwisho wa siku atafinalize kwamba siandai future yangu mimi, ninaandaa future yake yeye.
Nisaidie.
Ngoja nimsikilize. So, okay my son come. Unasoma shule gani? Okay, ngoja tutafute. Ataangalia na nini? Utasoma, utasoma vizuri. Okay sawa. Basi ukafanya vizuri. It's okay. Anampeleka kule. Kumsaidia. Praise God. Sababu tunapopeleka watoto shule hatuandai future zetu, si ndivyo? Tunaandaa future za nini? Sawa. Ndio maana mzazi anayeandaa future ya mtoto au anayemsomesha mtoto shule nzuri ili aje amsaidie, huyu amefeli kimawazo. Is a danger parent.
Ni mzazi hatari.
Anayempeleka shule mtoto ili aje amsaidie, huyo ni mzazi hatari. Kwa sababu ukiwa hauna kazi Atakuwa anakuimbia tu. Mimi nimetoa hela zangu, nimekupeleka shule. Oh, angalia sasa, una kazi. Oh, ukikaa nyumbani unataka kula tu, unakula kula tu hapa. Umeshamaliza chuo tayari. Hata yani mtoto anakuwa anaishi maisha ya madeni. Kuna wazazi wamekuwa wao ni benki saizi hivi. Wanawadai watoto wao. Wewe mbona hupati kazi? Mbona hivi? Angalia sasa, nimetoa hela yangu, nimeharibu hela yangu. Aliyekuambia utoe nani? So ungeacha. Praise God, hallelujah. Hey, mimi nimekusomesha. Hey, mbona unisaidii sasa? Mbona unisaidii? Yaani maana mama ulikuwa unanikopesha hela. Niende shule uje unidai baadaye. Akishaangalia sasa, angalia mtoto wa fulani ana kazi. Wewe unakaa kaa tu hapo unakaa kaa. Huu ni ujinga. Anza kutamka laana za mzazi. Mimi sikutegemea kabisa kama ungekuwa hivi. Umesoma hivi na hivi, angalia sasa. You're complaining.
Unalalamika.
Hajapata kazi. Nani mtoto ambaye ana furaha akiwa na kazi? Wakati the work of our parent is to tell our children,
Njia mzazi ni kuwaambia watoto wetu,
don't worry, your future, my son, is bright.
mtoto wangu hatima yako ni angavu.
Even if you don't get a job today,
Hata kama hujapata kazi leo, kuna kazi kubwa inakuja mbele yako.
that the great job is coming to you. Siku zote mwanangu, ukiona kazi imechelewa, ujue kuna nafasi kubwa inakusubiri wewe. Mtoto anakuwa anaishi ajua, unajua maneno ya wazazi yana nguvu sana kwa watoto. Sana. But us,
Lakini sisi,
angalia sasa. Umesoma, umesoma, umeenda mpaka university, umekupeleka nje lakini hamna kitu. Na kuanza kuambia neighbors, friend, mwanangu yuko nyumbani tu hapati kazi. Unaanza kumfunua mtoto wako. Unafanyaje? Unamfunua nje, unamfunua, unamfunua mtoto wako. Amekaa tu ana kazi. Your own son, your own daughter, ambaye kawa open kwako kwamba baba, nimetafuta kazi nimekosa.
mtoto wako mwenyewe, binti yako mwenyewe,
What he need? He need the encourage word
nini anachohitaji? Anahitaji neno la kumtia moyo.
kwako wewe, kwamba kaa mwanangu, ninachokula utakula. Kutokupata kazi haukuondolei wewe kwamba sio nyumbani. Kutokupata kazi haukuondolei wewe kutokula hapa. Kutokupata kazi haukufanyii kutokuwa mwanangu. You are still my daughter.
We bado ni binti yangu, we bado ni mtoto wangu, mazuri yanakuja.
You are still my child. The best is yet to come. Utapata kazi nzuri kuliko watu wengine wote. Na maneno ya wazazi yana nguvu na huwa yanazaa. Lakini wewe tu vipi? Vipi jamani? Mniangalie angalizie alizie huko bwana, mwanangu amekaa toka maliza chuo, yani yupo tu hapa anakula na kujaza choo. Parent, hela inakuuma.
Mzazi,
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Ndio nafika tu mtoto anakaa anakimbia, anapitia vitu vingine hawezi kuwa open kwako wewe hapo. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Ni muhimu sana, muhimu sana.
Very important. Unampa mtu freedom, sio kwamba nimekusomesha ndio maana angalia sasa nikusomesha nitegemea utakuwa hivi na hivi na hivi. That is a very bad father.
Huyo ni baba mbaya sana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So very important to us as a Christian.
Kwa ni muhimu sana kwetu kama Wakristo, muhimu sana kwa wawazi mbele za Mungu ili tupate msaada.
Very important to be open before God in order to get help. Mungu hana mtu mwingine wa kumwambia mambo yetu. He is a God himself.
Yeye ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe,
God by himself. No one like him. Hana mtu mwingine wa kumwambia mambo yetu. Mungu hana mtu mwingine. Hana msaidizi. It's only himself.
ni yeye mwenyewe.
So when you are open before God,
Kwa unapoweka wazi mbele za Mungu,
he will see us through.
atakuonekania,
He will see us through.
atakuonekania.
Nimesema David, he was open before God.
Daudi alikuwa mwazi mbele za Mungu.
I'm going through this.
Napitia hiki,
Hata Hana mama wa Samueli hakumpata Samueli kwa kukaa kimya. Alikuwa open. Kwa nani? Kwa Eli kuhani. Kwamba nyumbani hakuna amani, natukana na mke mdogo, mme wangu ndio ananikea, lakini nanyanyaswa kwa sababu sina nini? Mtoto. Help me.
nisaidie.
Akanatapika what is going on in his life. At the end of the day hakupata mtoto. So meaning, if you need help, be open before God.
Kwa manake kama unahitaji msaada, uwe muwazi mbele za Mungu.
God, he cannot judge you.
Mungu hawezi kukuhukumu.
He will fix you and he will shape you and he will help you because you are for him.
Atakupangilia, atakusaidia na kwa sababu wewe upo kwa ajili yake.
Praise God, hallelujah. This is the way to us to be pure before God.
Hii ndio njia pekee kwetu ya kuwa safi mbele za Mungu.
Yamkini ulikuwa unashindana kila siku Na kujiona kuwa wewe haustahili mbele za Mungu kwa sababu ya hicho unachokipitia. I want to tell you, you are a best daughter and a son before God.
Nataka nikwambie wewe ni binti bora na mwana bora mbele za Mungu.
Be proud to go to the church.
Jisikie fahari kwenda kanisani.
Be proud to go before God.
Jisikie fahari kwenda mbele za Mungu.
Kwa sababu muda ambapo Petro alipiga magoti kwa Yesu ulikuwa ni wakati ambapo anafunua madhambi yake yote. Lakini Bible is not telling us. After vomiting what he was going on,
Biblia haituambii. Baada ya kutapika alichokuwa anapitia,
haikuwa ni mwisho wa kukosea kwake. Is it true?
Je, ni kweli?
Haukuwa nini? Hakuwa ni mwisho. Ndio maana mwisho wa siku aliyemkana Yesu alikuwa nani? Ni Peter. Lakini bado akawa trusted kwa sababu ya nini? Ya kuwa wazi. Alimkataa Yesu mara tatu na baadaye akajua hii ni dhambi, akaenda, Bwana nisamehe. I've done this because of the fear.
Nimefanya hivi kwa sababu ya hofu.
Aliondolewa kwenye position? Hakuondolewa. A great healing and deliverance
Uponyaji mkubwa na ukombozi
is only when you are open before our Father.
ni pale ambapo nakuwa muwazi mbele ya babako.
Na tunakuwa halisi mbele za Mungu. Tunakuwa nini? Kwa sababu mwana halisi mbele za Mungu huwa anafunua yanayomsibu ndani yake. Mwana halisi mbele za Mungu huwa anakuwa mwazi mbele za Mungu. Mwana halisi mbele za Mungu huwa anafunua no matter what. Yaani ndio maana anasema upumbavu, uovu wangu, asemi moja, anasema nini? Uovu wangu, upumbavu wangu. Uonekane kuwa mwenye haki usemapo. Na utoapo nini? Hukumu. Kwamba niko tayari kwa chochote, lakini this is me. Lakini wewe unapungua, unakonda. Mbona alikuwa mnene huyu? Mbona anakonda kila siku? Anakonda. Unapewa vyakula, unapewa mayai, unapewa chips, unapewa nini, haunenepi. Labda ni mwanamke, mume anakuuliza, what do you want my wife? What's the problem? I'm saying you're not okay. What's the problem? Can I take you? Anakutoa out. Mnakwenda kula si wapi, labda si wapi huko, mnakwenda kula vizuri, unakwenda Mary Brown unakaa unakula, unakwenda si Serena unakaa unakula, lakini unazidi kukonda tu. What's the problem? Are you okay?
Tatizo lako nini? Uko sawa?
Are you okay? I'm okay, my husband is here. Okay, labda nimpeleke sehemu gani? Can take you somewhere. Akupeleka sehemu nyingine. Are you okay? Yes, I'm okay. Are you okay? Yes, I'm okay. Okay, labda nimpeleke sehemu gani? Labda uko wapi? Labda wapi huko? Labda Sunrise sijui wapi nimpeleke. Bado huko. Anaongea na wewe kidogo, dishi na kadi na mati. Narudi. Mmekaa mko pale wote. Because the family is all about joy.
Kwa sababu familia ni yote kuwa na furaha.
Okay. You okay? Anacheka mwenyewe, mwanaume anacheka, you know my wife, you know you're the beautiful wife ever.
Yuko sawa?
Wetu. Okay. Yeah, okay. Okay. So hey. Sasa hapa asije akaniambukiza na mimi bana aliyotoka kwake kaja kwake. Praise God, hallelujah. Are we together? Vomit.
Tapika.
If something is wrong, vomit.
Kama kuna kitu hakiko sawa, tapika.
Vomit.
Tapika.
And leave it.
Na kiache.
And be free.
Na uwe huru.
Because God needs your heart to be free.
Kwa sababu Mungu anahitaji moyo wako uwe huru.
Your heart to be free.
Moyo wako uwe huru.
Life is all about joy.
Nyote kuwa na furaha.
Kwa sababu pia hata kununa kunahitaji pia kazi ya ziada. Unajua nini? Kazi ya ziada. Yaani that work is tough work.
Hiyo kazi ni ngumu sana.
Ngumu sana. Kazi ni ngumu sana. Tabasamu lenyewe unalilazimisha tu. Niko sawa? Zangu. Mbona hiyo kazi nzito sana hiyo? Bora ufyatue matofali ya block kuliko hiyo kazi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why among the things I cannot do it.
Ndio maana katika vitu ambavyo siwezi kufanya.
Siwezi, hiyo kazi ni nzito. Ngumu sana. Bora upewe kazi shamba ya kutoa visiki hata heka 2 kuliko hiyo kazi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You open,
Unafunua,
you move forward.
unasonga mbele.
Are you okay? I'm okay. How is everything?
Niko sawa? Niko sawa.
I'm okay.
Niko sawa.
Okay.
Niko sawa.
You are joyful.
Una furaha.
There is something happen. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Ni muhimu sana.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
And today I want to pray for your heart.
Na leo nataka niombee moyo wako.
So that your heart can be open before God.
Ili kwamba moyo wako uwe mwazi mbele za Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.